Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na tukiwa kwenye kipindi chetu ya FADHAKIR ambapo kwamba tukiwa kwenye mada ya ndoa, na FADHAKIR hii ni episode ya tano, ikiwemo episode ya nne ni ile ya barabarani, ndoa ya mitaani. Tulienda kule sehemu ya bodaboda kule kule kuuliza masuala ya ndoa na mambo ya nikah. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, leo tuko katika episode ya tano na tutazungumzia swala nzima ya talaka, kwa sababu katika Uislamu kuna huu kuoana kwa kheri na pia ikitokea kuachana basi ni kuachana kwa kheri. Na leo tuko mada hii ambapo kwamba ni mada nzito kabisa, ni mada ya talaka. Inaweza ikawa unaishi na mke wako lakini kumbe mmeachana, pengine nyinyi hamjui. Na talaka ni nini? Na talaka hii je, ni ya maandishi, ni ya kuzungumza? Tunaye shekhe wetu hapa, Sheikh Khatib ambaye kwamba ni imamu Masjid Nur Jamia Busia Kenya, ataweza kutufafanulia na kutuelimisha kuhusu mada nzima ya talaka. Karibu, ni mimi wako Zamyl Alfarshi katika kipindi hiki ya FADHAKIR, na kameramani wetu mshika kamera ni Muzammil Said. Karibu sana. Asalamu alaykum wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muzammil.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Shukuru.
Naam Sheikh, leo mada yetu ni mada nzito kabisa kwa watu wengi wanakuwa hawafahamu jambo hili, na pengine tufahamishe talaka ni nini na hupewa vipi au inakuwaje talaka?
Naam. Naam. Inshallah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasahbihi wa wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ndugu zangu, tukiwa katika kipindi chingine hiki cha kuzungumzia masala ya ndoa, tutaingia katika jambo zito la talaka.
Naam.
Na madamu watu wameoana, sisi katika Uislamu dini yetu, ikiwa mambo hayaendi vizuri na watu hawaelewani tena na hawawezi kuishi, basi Mwenyezi Mungu ametoa njia
Naam.
ya watu kuachana kwa njia nzuri.
Naam.
Si kuachana kwa vita, si kuachana kwa matusi, si kuachana kwa kupigana, si kuachana kwa kushtakiana na kufungana. Ni kuachana tu kwa njia ambayo kwamba ni nzuri sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin au tasrihun bi ihsan.
Naam. Naam.
Talaka ni mara mbili, talaka ni tatu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anazungumzia talaka ambazo zina nafasi ya kurudiana.
Naam.
At-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Fa imsakun bima'rufin, ima watu waishi vizuri, ma'ruf kwa wema, au tasrihun bi ihsan, au waachane kwa ihsan, kwa wema.
Naam. Naam. Naam.
Allah anazungumzia ihsan kwa sababu lazima aelewe mke na mume wameishi pamoja, wamelala pamoja, wamepika pamoja, wamekula pamoja, wamezaa watoto.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ikifika ni dharura kwamba watu hawawezi tena kuishi, wanafaa kuachana, basi ni waachane kwa wema, kwa njia nzuri ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Si kama sisi ambavyo tunavyoachana katika zama zetu, ndugu yangu Muzammil, hakuna watu wanaoachana kwa wema.
Naam.
Ukisikia talaka basi ni vurugu, ni vita, ni kugombana.
Naam. Naam.
Hili ndio linasababisha kwamba hata watu wakiachana basi uadui unaendelea tena, unaleta uadui wa kifamilia, familia mbili, unaleta madhara ya kwamba watoto pia wakose malezi, kwa sababu baba anajitia jeuri na mama anajitia jeuri na hakuna mwenye kumwangalia mwenzake.
Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba watu wanapoishi na wakaachana wasisahau kwamba waliishi pamoja.
Naam.
Allah anasema wala tansau alfadla bainakum, msisahau ubora kati yenu nyinyi, fadhila ambazo kwamba mmefanyiana, mumeishi miaka kadhaa, mkaendelea pamoja, mkafanya maendeleo pamoja, mkazaa pamoja, mkalea watoto pamoja.
Naam. Ndio. Naam.
Inakuwaje kwamba inapotokea kuvutana na kugombana ikawa ni rahisi watu kuachana kwa uadui?
Naam.
Uislamu, kitu cha kwanza eleweke, sisi hususan wanaume amba pia wanawake, kwa sababu mara nyingine wanawake ndio wanaosababisha wanaume kuwaacha,
Naam. Ndio.
kwa sababu mwanamke ambaye kwamba anapenda ndoa yake haiwezekani kwamba la kwanza la pili aanze kumwambia mume wake kwamba niache tena.
Naam.
Kuna kauli anatumia mmoja katika mashekhe wa Tanzania, Nuruddin Kishki, Anasema wakati unapomwambia mume wako, wewe mwanamke unapomwambia mume wako kama ni mume niache, umemaanisha nini?
Talaka.
Wewe mke wako, Mwenyezi Mungu asijalie ajalie maisha, lakini mke wako, mke wangu anapokuambia wewe kama ni mume kweli niache, amemaanisha nini? Usipomwacha
Ataondoka.
Hujajibu swali. Usipomwacha si mume. Hii ni tahaddi, ni challenge, sio?
Kweli.
Kama ni mume kweli niache.
Niache.
Sasa hili mwanamume inabidi afanyeje? Na mwanamke ako juu anaambia nataka talaka, kama nakawe ni mume kweli niache, uangalie.
Niache.
Mwanamume hata kama hana nia kumwacha mwanamke atamwacha, kwa sababu huwezi kutumia kauli kama ni mume kweli, ina maana mimi mwanamume nisipotoa talaka si mwanamume.
Lakini unajua ni mwanaume waweza usitoe, lakini huyo ndo mwenyewe.
Hilo ni tusi, lakini ndugu yangu kiubinadamu, lakini nafsi haikubali.
Lakini alijiandiki.
Unajua nafsi ni kiungo kishazoea ku revenge, kupambana.
Kweli.
Ni wachache sana ambao atamwambia asante, mimi ni mwanamke, kisha anyamaze.
Uelewa. Nyamaza.
Ni wachache sana lakini si wengi ambao kwamba watakubali.
Maana usawa ndo huo. Kweli. Tayib.
Ukimwambia kama ni mume niache, anamwacha. Tumeelewana vizuri?
Matokeo ni hasara.
Ehe. Kwa hivyo kuna njia ya kusuluhisha matatizo kabla kufika kwenye talaka, na ndio maana tukasema mada ya talaka ni mada ngumu sana na mada nzito sana, ambayo lazima tuwe makini sana katika mada hii.
Naam. Naam.
Hatutaingia kuizungumza hii mada moja kwa moja, kwanza tutaangalia sababu gani zinazofanya hii talaka itokee, kwa sababu Uislamu hauja encourage kabisa, haujahimiza watu kuachana.
Naam. Itokee. Sawa. Sababu ya talaka. Naam. Naam.
Uislamu ndio umetafuta njia kila aina kupatikane sulhu, kupatikane mapatano, watu wakae chini waelewane, watu wazungumze, watu washauriane, mpaka ikifika dakika kama haiwezekani kabisa.
Naam.
Juu talaka angalia imeruhusiwa.
Allah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje katika hadithi ya Ibn Umar kwamba abghadhul halali ila Allahi at-talaq, kitu ambacho kinachukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu juu ya kwamba charuhusiwa ni halali ni talaka. Yani watu wawili wanapoachana ni katika jambo zito sana, ambao katika zama zetu hizi kusema kweli kuoana na kuachana ni kitu cha kawaida tu.
Ndio.
Sikia mwanamume ameoa akaacha, akaoa tena akaacha, akaoa tena akaacha. Mwanamke huyo huyo unasikia aliolewa akaachwa, ameolewa na fulani akaachwa tena. Mtu aweza pata ameolewa kama ndoa 10, ndoa 5, 6. Mwanaume ameoa Sasa alioa pale akaacha, alioa pale akaacha, alioa pale. Na ukiangalia sababu zenyewe si sababu za msingi.
Na wanaume wengine hiyo ni fahari kwake. Nimeoa kabla fulani nikaacha, nimeoa, hiyo ni fahari kwake.
Mimi sichezi bwana. Mimi mwanamke anichezei bwana.
Mimi siachi, mimi naacha.
Ajisifu bwana. Siachwi mimi.
Subhanallah.
Sio hatari.
Naam.
Mimi siachwi bwana. Mimi mwanamke akiniletea, naweza kuona sababu za kitotototo tu.
Kweli, kweli.
Sababu mwanamume amekuja ndani ya nyumba hakujapikwa, talaka. Lakini huwezi kumuona ametoa talaka kwa sababu mke wake ametembea uchi.
Kweli.
Hapo maana ndio sababu umezungumza na mwanamke atake kusikiza nini, mwanamke ambaye haelewi. Hapo sasa ndio pa kumwacha. Lakini unaweza tuachana, kumwambia mke wako mpelekee maji bafuni, akasema nimechoka.
Naam. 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 Naam.
Wewe una adabu, una heshima, uniheshimu, unijali, talaka zinatokea.
Naam.
Kwa hivyo katika jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala halipendi, analichukia juu ya kwamba ameliruhusu, ni watu kuachana.
Naam.
Kwa hivyo katika Uislamu suala la talaka ni jambo ambalo ni suluhisho la mwisho, imeshindikana. Imeshindikana kabisa.
Naam.
Haiwezekani tena watu kuishi kwa amani, utulivu hakuna tena katika ndoa, ni uadui, hakuna heshima, hakuna mapenzi, hakuna utulivu, kila mmoja yuenda kivyake.
Naam. Exactly.
Sasa hapo talaka ndio inatokea, lakini haiwi ndio suluhisho. Wanaume wa zama hizi tumechukua talaka ndio suluhisho la kwanza.
Naam. Kabisa.
Kitu cha kwanza kabla ya kutafuta njia yoyote ni talaka.
Allahu akbar.
Na angalia hata talaka tunavyochezea ndugu zangu, talaka tunavyozichezea, tuweza tukaachana tukaachana zikamalizika tatu, watu bado wanapendana, kama lakini uzinifu sasa wanadaisha, tukuachana, ile nyingine ilikuwa ya hasira, ile nyingine ilikuwa sikujua, ile nyingine kwa sababu ya kuchezea nini?
Naam. Ndio. Ehe. Ni kweli.
Sababu ya kuchezea talaka.
Naam.
Kwa hivyo lazima watu kwanza, kabla ya kufika kwenye talaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wa in khiftum shiqaqa bainihima,
Naam.
ikiwa kuna ugomvi umetokea na mnaogopea ubaya wa mume na mke, Allah anasema fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, tafuteni upande wa mume na upande wa mke wakae pamoja wazungumze.
Naam. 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 Naam.
Tunaweza tukakaa sisi. Kitu cha kwanza, suluhisho ya kwanza anayo ni mume na mke.
Naam.
Kama walikuwa hawa encourage talaka, hawakimbilii kwenye talaka.
Naam. Sawa.
Ni baba mkwe gani sasa atakaomwambia, ana uwezo kwa mfano, mwambie binti yake, tulia kwenye ndoa yako vizuri, chochote bwanako ambao hawezi kukufanyia njoo kwangu, lakini ukae kwa utulivu.
Naam.
Ni yupi?
Hakuna.
Wako
Sidhani kama wako katika 100 ni mmoja.
wapo sasa hivi wapo ndugu yangu,
Wapo kile katika 100 ni mmoja.
katika 1000 wewe
Naam.
tumeelewana?
Naam.
Ndugu yangu. Sasa angalia Sayyidina Umar aliposimama na binti yake, anamwambia usimpreshe Mtume Muhammad, chochote unachokitaka njoo kwangu, babako nitakutekelezea.
Naam. Naam. Ndio tunaeleza.
Wako wapi mababa hao wenye kusimama baba wako wa kisawasawa namna hii, ambaye anajali ndoa ya binti yake kuliko talaka?
Allah.
Wazazi wa siku hizi ni wale ambao kwamba suluhisho ya kwanza wanaharibu ndoa. Wao ndo katika watu wanaochangia talaka zienee,
Allah.
kwa sababu unapomwambia binti kwamba wewe asikuletee bana, asikuchezee bana, hujafukuzwa, rumu yako bado ipo, kitanda chako bado kipo, umemwambia afanyeje? Ndio maana ataolewa kila siku, ataolewa na huyu, ataachwa, atarudi tena nyumbani, atakuchosha, atakuja mwingine amchukue aende aolewe, kwa sababu ushamjenga.
Naam. Ushamjenga tayari. Ushamjenga psychology mazingira hayo. Kwa hiyo ni kiatu tena nyumbani. Naam.
Ataenda nyumbani, atakaa, naambia na hakuna kutoka hapa mpaka bwanako aje hapa aombe msamaha.
Naam. Ya suluhisho.
Pate bwana jeuri naye pia asema siendi, abaki huko huko. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Sasa talaka ni swala ambalo kwamba mpaka ulifikie kuna step zake.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo, kwa sababu mara nyingine, kwa sababu ya wazazi hawataki kuwa ni suluhisho.
Naam.
Mwenyezi Mungu amesema ikiwa wamekuja kwa suluhisho, Mwenyezi Mungu ataleta taufiki na sulhu itapatikana.
Naam.
Kwa nini Allah anasema ikiwa wamekuja kwa njia ya suluhisho, Allah ataleta taufiki? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala talaka ni kitu hakipendi.
Naam. Tayeb.
Ndio maana ameleta njia. Bwana anasema wakigombana watu waachana,
Wangeachana wengi.
wangeachana wengi.
Tayeb.
Angalia katika Uislamu, hata mwanamke akafika mahali akaanza kukukosea heshima, kwa mfano ametoka katika taa, hataki kukuheshimu, hataki kukusikiza.
Naam. Naam.
Kitu cha kwanza si kumwacha.
Mhm.
Kuna step Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza.
Naam. Naam.
Unajaribu kumhama kwanza, unajaribu kuzungumza, faidhuhunna, si ndio?
Kumhama. Naam.
Allah anasema waedheeni, zungumza na mwanamke kabla ya kufika kwenye talaka.
Naam. Mkigombana pale.
Mkigombana, nushuz ni kwamba mwanamke ametoka katika utiifu wa mume, hataki kumsikiza mume wake, ni jeuri nini, anaenda kwa kichwa chake.
Naam. Naam. Naam.
Step ya kwanza, wewe kama mwanamume mwenzako, step ya kwanza mwanamke akianza kukataa kutii utafanyaje? Sema ukweli.
Kwa mimi hapa mimi nitahama chumba niende sitting room.
Acha wewe, hatuachi hapo, taacha kumwacha.
Ah, si ndio hivyo?
Kwani ngoja, tishio la kwanza nini? Si talaka. Mwambie wewe nitakuacha, usinichezee bana.
Na kweli.
Na wanawake wako tele bana. Sifuri nitakuacha wewe, nitakosa kumuoa. Si ndio la kwanza?
Aha.
Lakini Uislamu haujasema hivyo. Uislamu unasema faidhuhunna, kaeni na wanawake mwazungumza, waedheeni. Kaa na mwanamke, mpe nasaha, mke wangu, wewe ni mke wangu, Uislamu asema hivi, Mtume asema hivi, Mwenyezi Mungu asema hivi, mimi ni mume wako, nina heshima fulani fulani, nina haki kwako fulani.
Naam. Naam.
Lakini wengine hata wanatumia uamuzi wa kumpiga mwanamke, si ndio?
Allahu akbar. Naam, kweli.
Amekuonyesha jeuri fulani, wampiga mambao mangumi. Uislamu haujaruhusu vitu kama hivyo.
Kweli. Na pia wanawake wengine wanachangia kwa sababu mwanamke zapata ni pereche pereche, yaani mwanamke mmekusana naye kidogo hivi anatoa maneno ya zaidi ya 10,000.
Je, Uislamu umekwambia umtie makonde na mangumi?
Haujasema hivyo, lakini kuna baadhi ya watu.
Sawa, pole pole.
Naam.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema waedheeni wanawake, faidhuhunna, waedheeni, zungumzeni na wao.
Naam.
Kama hawataki kusikia, la pili utafanya nini? Mpige kipigo ambacho ghaira mubarrihin, hakivunji mbavu wala kujeruhi.
Naam.
Kipigo gani?
Sijui ni kipi hicho,
Kipigo ambacho hakimvunji mbavu mwanamke wala kumjeruhi ni kipi?
sijui.
Ha? Kipigo mpige kabisa, lakini usimpige kumuumiza. Uislamu unaruhusu mwanamke apigwe atiwe adabu, lakini zama zetu hizi hata ukamtia kofi dogo tu baba P3 atakufunga.
Mm.
Kwa hivyo tahadhari. Uislamu umekubali kwamba mwanamke aweza kumpiga kidogo, Sio umpige mambao mangumi.
Naam.
Watu wengine jamaa mtafikiri ni maboxing bana, mke na mume wanapambana bana.
Na unapata mwanamke pia ni boxer pengine.
Ndio hivyo, linalochangia ni hilo.
Itakuwaje?
Mwanamke mmegombana, ameshika kisu, ameshika mwiko, ameshika mafuta, nataka kumwagia ya moto, inabidi sasa huyu si mke tena, huyu ni adui.
Wewe unafanyaje? Kwa hiyo hapa sasa inabidi ngumi zitembee.
Sasa hiyo utakuwa na serikali, mimi siwezi kupa hukumu, siwezi kuambia, siwezi kupa hukumu, lakini mimi nazungumza kisheria, sawa?
Eh. Sasa naam, naam,
Allah anasema hawataki kusikia, fahjuruhunna fil madaji, wahameni kitandani.
naam. Hmm.
Kuhama kitandani si lazima tu ulale chini, utalala pale pale, lakini mzungu wa nne, ndio mzungu wa nne, karata ile,
Ipi sasa hiyo mzungu wa nne?
huyu ageuke, ageuka huko, akikugusa mwambia wewe usijaribu.
Na inawezekana ustadhi?
Kama unaona ni ngumu, lala zako sitting room.
Na hiyo si room, lakini kitanda kimoja ustadhi na mvua hizi.
Ama sasa basi itakuwa hajakukosea.
Ah, pale mzee, unajua kwenye kitanda kimoja
Tugeuza mwanamke amekukosea huko, unafikiri wewe kuna uhitaji hizo hisia zitakuja wapi?
na mvua piga bati shekhe. Mm.
Huo jamaa anakukosea. Mshozi ni mwanamke hakusikizi kabisa, hataki kukusikiza. Yatembea na kichwa chake.
Naam.
Ukimwamrisha jambo, ukimwambia jambo.
Mhm.
Kwa hivyo Uislamu unajua kwamba hili ni pigo kwa mwanamke anayejali ndoa yake.
Tayib.
Ule mwanamke anayekwambia wewe wacha kulala sitting room, katafute room upangishe sawa, mimi sijali na wewe. Huyo si mke, huyo hajali ndoa. Lakini Uislamu unajua mwanamke anayethamini ndoa yake, na angalia wanawake kweli, mwanamke ambaye kwamba anathamini ndoa na anayekupenda kikweli kweli, ukimletea stori za wacha kumuhama kitandani ukakataa kula tu,
Naam. Naam. Mhm.
ukija tu mimi bana sina haja ya chakula. Ukitoka nyumbani wamwachia kila kitu, lakini wamwambia mimi sina haja ya chakula chako mpaka urudi sawa.
Ah,
Linakuwa pigo kwake kweli, uongo?
ni kweli.
Anarudi tapata, anahuzunika, anayualia, ana furaha.
Mm, hana furaha.
Lakini kuna yule ambaye sasa hajali, na ndio wa zama hizi wewe akwambia haina shida, ndege kula sio
Wewe unyekee changu kwenye meza.
bora nimekuwekea tena, anaweza kukuachia mpaka siku ya pili kikaharibika, kina kukimwaga na hajali
Na akili.
akili
Do. Ha, wewe kiboko, wewe kiboko, wewe ni kiboko.
so maana
Huyo sio mke, huyo ni kenge huyo.
so maana sio sasa mwanamke ambaye adhamini ndoa yake huyo hata ukamfanyia nini hawezi kusikia.
Naam. Naam.
Sasa huyo ndio mwanamke ambaye Uislamu unakwambia anamtosha. Huyu imefika mahali mfanyeje? Muachane, kwa sababu hakuna ndoa tena hapa.
Mashana.
Lakini mwanamke ambaye ana thamani ya ndoa yake, haya Uislamu umesema umwedhee, atakubali. Ukimzungumza naye ataelewa kweli, mimi nimefanya makosa. Kumwedhea si kumpigia kelele, si kumtukana. Hakuna binadamu ambaye anaweza kurekebika wewe kwa kumtukana. Hata ukifanya dawa katika Uislamu, ukimpata mwenzako katika njia mbaya, huwezi kumtukana, tutamuongoza.
Tayeb. Naam. Wewe ni mlevi, acha wewe na vile.
Mwenyezi Mungu ndio akazungumzia faidhuhunna mauidha, lazima iwe kwa njia nzuri na ya hikma.
Naam.
Umweke chini kwa njia nzuri. Tena waweza hata ana chai pale, una chai hapa, ana soda, umemletea zawadi, ndio wazungumza naye, mwambie mke wangu, kuwa mke mzuri, mbona waishi hivi, mbona wafanya hivi, mbona waenda kinyume na haki zangu.
Mhm. Naam. Naam.
Sawa, mwanamke mwenye thamani na wanawake wameumbwa kwa imani na nini, si ndio?
Mm.
Atarudi nyuma na atakusikiza. Lakini ukija kwa mfumo eti wa nguvu, maneno, matusi, hakuna mawaidha haya.
Naam. Na pengine Ustadh Samani, kuna mwanamke mwingine mkakosana, lakini yeye asikuambia wala hata suluhu, akaenda kwa wenzake mashoga zake ama marafiki, akawaelezea siri ya mume wake, mimi mume wangu ni hivi na hivi na hivi, anafanya hivi na hivi. Je, hapo suluhu hii ni vipi?
Hilo ni kosa kubwa sana. Hilo ni kosa kubwa kwa mwanamke ambaye kwamba anachukua siri za nyumba yake anaenda kuzipeleka nje. Na sababu nyingine ambayo kwamba uliza swali zuri, sababu ambayo inachangia ndoa kuharibika. Ndugu yangu, siku hizi utapata kuna mitandao ima TikTok live, kuna nini, unapata mwanamke ameleta shida zake kwenye mtandao, eti amekwenda pale, mimi na mume wangu ndio hivi na naomba ushauri.
Naam. Allahu akbar.
Sikiza ushauri sasa.
Na kuna mashehe wengi mashehe wa TikTok wako wengi.
Wamejazana tena, wanajua kutoa fatwa hao.
Ehe.
Hao bro, utacheka, utacheka mashekhe wa TikTok.
Mashehe ndio wa fatwa.
Mimi nakumbuka siku moja nimeingia live TikTok, ukaulizwa swali, vipi ya hukumu ya mtu ambaye kwamba mchana wa Ramadhani amekaa akafikiria mwanamke?
Naam.
Akamfikiria,
Akamfikiria mwanamke,
sio mke wake.
Si mke wake, mwanamke tu akafikiria, akajipata ametoa maji ya uzazi.
Aha. Tayib.
Sperms. Vipi? Kuna jamaa alisema pale hukumu yake ni afunge miezi miwili ya kufuatana,
Miezi miwili.
ya kufuatana.
Ikiwa hiyo siku 30 tu tunashindwa, hiyo miezi miwili itakuwaje?
Nikamwambia miezi miwili ndugu yangu imetoka wapi? Anaambia si Mungu anasema kwamba azungumzia masala ya dhihar katika Suratul Mujadala, masala ambayo kwamba iwapo mwanamke mwanamume atakuwa amemwambia mke wake, mimi kulala na wewe kama kulala na mamangu, hii ni dhihar, ambao hiyo haiharibu hata saumu.
Naam. Allah. Dhihab. Tayib.
Kinachoharibu saumu ni kufanya kitendo, si kuwaza. Ama umeangalia mwanamke yule amepita ukapata shahwa, lakini eti
Shahwa. Na inawezekana hiyo ustadhi, kumwangalia mwanamke tu hivi na shahwa kupanda, kumwangalia.
inawezekana mwangalia tu, tuache maneno sawa. Sasa nakwambia tu kweli, kuna mashehe wa TikTok, si urongo, kweli wamejazana.
Naam. Naam. Tayib.
Sasa mwanamke ikiwa labda ni kushauri, basi ni ashauri na watu ambao anawaamini, yani anawaamini 100% kwamba hawa hawawezi kunimisguide, hawawezi kunipoteza, hawawezi kunishauri vibaya.
Naam.
Lakini mtu huchukua maneno yake ya nyumbani kwake, siri za nyumba yake, vita vya mume wake na yeye, akaenda akazipeleka kwenye maskani,
Nje. Naam.
akapeleka kwenye maskani,
Allah.
akaenda akashauriwa vibaya, akaja ndani ya nyumba amechukua ushauri ule, ameanza kukosa heshima, ameanza kukosa adabu, ameanza kumwona mume wake hafai.
Naam.
Kuna wengine kumbe wanamtakia yeye avunje ile ndoa wafurahi na yeye, lakini hakai akafikiria mara nyingi sana.
Na hiyo inatokea mara nyingi, mtu anakushauri kumbe anataka kuvunja ndoa yako.
Siku zote Mtume Muhammad anasema almustasharu mu'taman, mwenye kuomba ushauri lazima awe ni mtu ameaminiwa.
Allahu Akbar. Naam.
Siku zote ukiwa na matatizo yako, afadhali angalia wazee, anenda upande wa wazazi wako, waambie bwana, ndani ya nyumba yangu kuna hivi na hivi na hivi.
Naam. Pengine ndugu, dada, kaka.
Unajua mwanamke anayetoa siri za nyumba yake hafai. Nakupa kisa cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salam na Nabii Allah Ismail.
Naam, kulingana na muda pia tunaweza kumalizia kwa hiyo kisa inshallah.
Maliza haraka haraka, na muda pia umeisha.
Naam.
Sasa imefika sio?
Naam.
Siku moja Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, baada ya Nabii Allah Ismail yuko upande wa Makka huko ameoa mke. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alikuja kumtembelea mtoto wake Nabii Allah Ismail.
Naam.
Nabii Allah Ismail alikuwa ana tabia za kuwinda wanyama. Na sasa alipokuja nyumbani hayupo.
Naam.
Alipokuja akapata mke wake. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam hakujijulisha yeye ni nani. Aliingia pale akasalimia, vipi hali, mwendeleaje? Mume wako yuko wapi? Ah, mume wangu hayupo, ameenda kuwinda. Vipi hali zenu hapa ndani ya nyumba? Maisha yenu yako vipi? Mke akaanza kucomplain. Ah, hali zetu ngumu, maisha ndo hivi, mume wangu ndo hivi, kipato kidogo. Ibrahim alimsikiza.
Na mke wake
Mke wa Nabii nani? Ismail wa mtoto wake.
Ibrahim Ismail. Naam.
Nabii Ibrahim ni nani?
Naam.
Baba mkwe wake.
Tayib, tayib.
Alipomaliza hapo akamwambia mume wako akija, mwambie kuna mzee amekuja hapa amemsalimia sana na amemwambia abadilishe kizingiti cha mlango. Huo ndo wasia. Akija mwambie huyu mzee akwambia badilisha kizingiti cha mlango.
Cha mlango. Aha.
Nabii Ismail alayhi salam akarudi. Aliporudi mke wake amwambia, kuna nini? Kumeendelea nini? Kuna mtu ametoka, kuna mzee mmoja amekuja hapa akatusalimia, akaniuliza hali, akaniuliza maswali ya nyumbani, hali zetu, maisha yetu, nikamweleza. Ule mzee akaniambia, mume wako akija mwambie abadilishe kizingiti cha mlango.
Cha mlango. Maneno ya mafumbo haya.
Nabii Ismail alayhi salam akafahamu, akamwambia huyo ni babangu Ibrahim, na kizingiti cha mlango ni wewe.
Aha, kulingana na maneno tu.
Babangu amekwambia nikuache. Kwa nini? Ambia wewe babangu si alikuuliza maisha yenu, ulimweleza jambo lile? Ndio babangu alisema wewe si mke. Mke ambaye kwamba wachukua maneno ya nyumba yako na mume wako na shida zako umueleze baba mkwe wako.
Nako. No.
Abdullah Ibrahim akamwamrisha Abdullah Ismail amwache mke wake. Huyu ni nani? Kwa sababu ndoa ni siri basi.
Tayib.
Lakini kuna wanawake kweli, la kwanza la pili yako kwao, yaani mkigombana tu kidogo kitambo ashafika nyumbani, baadaye ndo akupigia simu, njoo nichukue.
Ishafika ukweni.
Ah, mke wewe simchukue, atakuja mwenyewe. Kama nani, kwani nani anaambia hatoki? Na wazazi ambao kwamba pia hawana mazuri, hawatarajii mazuri kwa binti yao. Umwacha binti akafika nyumbani kweli akakaa.
Allah.
Akaka kweli uongo?
Kweli.
Huyu mume wako pakaje hapa aombe msamaha ndio akuchukue, wakati mume labda ndio amekosea.
Mpaka aje ombe msamaha, mume ndio ombe msamaha tena. Allah.
Wakati yeye anafaa atabaki ndani ya nyumba, ikiwa amekosea amuombe msamaha mume wake, ashuke chini, ateremke chini, amnyenyekee mume wake, maisha yaende.
Tayeb.
Lakini angalia madhara yanayotokea, mwanamke akikosewa kidogo yuko kwao, kwa babake na mamake, tena yuwapewa kichwa na nguvu
Kichwa. Na ingine saa ingine pia dada zake wanampea vichwa.
na madada zake na mabradha swala labda mume wako gani, taenda kumpiga saa hii sisi.
Allahu. Na wengine sio kumpiga, wanamfuata hasa na mume akapiga kibano.
Wewe chunga na dada yetu, unafikiri kuna maisha gani?
Mtihani Allah ustadh.
Lakini lao ingekuwa ni siri ambayo wamemiliki wao wenyewe.
Naam.
Sasa ikiwa huyu Nabii Ismail, Nabii Ibrahim anamwonyesha Nabii Ismail amwache mke wake kwa kutoa siri za kawaida za nyumbani za maisha.
Kawaida za maisha. Tayeb.
Kaifu ya mwanamke ambaye anachukua siri za nyumba yake za mume wake anaenda kuwapelekea marafiki zake.
Allahu akbar.
Wewe unatembea, kumbe amekuvua nguo ufai.
Mtihani.
Anekanaje yule mume wake fulani ndio huyo apita, kumbe nyumbani
Kwa vadi kanzu lako kama unaonekana ni ustadhi lile lina maana lile.
Akaenda Nabii Ibrahim, kapita muda akarudi tena.
Naam.
Nabii Ismail ameoa na alitekeleza amri ya babake kweli.
Naam.
Sababu Ismail alikuwa yamtii babake moja kwa moja.
Naam.
Alipooa mke mwingine Nabii Ibrahim, baada ya muda akarudi akampata mke pale mzuri, mashallah. Ehe, waitwa nani? Naitwa fulani. Vipi maisha yenu? Ambia alhamdulillah, maisha yetu mazuri. Maisha ni yale yale magumu, lakini anasema maisha yetu mazuri, tumshukuru Allah. Nabii Ibrahim akasema huyu ni mke. Akamwambia bwanako akija, Nabii Ismail, mwambie kuna mzee amekuja hapa akamsalimia na anampa ujumbe kwamba athibitishe kizingiti cha mlango, yaani akishikilie vizuri.
Fumbo hilo. Naam.
Aliporudi Nabii Ismail alipouliza vile vile kawaida, akapata kuna mzee amekuja, akaambia huyo ni babangu.
Naam. Naam.
Amekwambia nini? Amekwambia kwamba uthibitishe kizingiti cha mlango ukishikilie vizuri. Akasema ni wewe babangu anasema wewe ni mke, nikushikilie vizuri.
Mashallah. Naam.
Kwa hivyo mwanamke bora ni yule ambaye kwamba hatafikia mahali pa kutoa siri zake. Kuna wanawake alhamdulillah, kuna mwanamke atasafa kwenye ndoa, atapitia magumu, lakini huwezi kumsikia hata kwa babake zile, yani mpaka baba yuashangaa na mama, hao waligombana lini kwani?
Naam. Kweli
Kwa sababu wenyewe wanayamaliza.
wenyewe. Sawa.
Lakini si upande wa wanawake tu, pia kuna sisi wanaume, shida zikitokea uko kwa maskani, kwa marafiki zako, waomba ushauri,
Ndio. Tuna maskani. Omba ushauri, omba mtu ambaye hajaoa wala hajui ndoa ni nini.
wewe usemaje, mwanamke akikufanyia hivi na hivi, wafanye mfanye. Unajua wanawake wengine, mwanamke wangu sijui akoje. Haya, uenda kumwanika ama la kwanza la pili, uko kwa wazazi wako.
Mtihani.
Wewe mwanamume mzima huwezi kubeba nyumba yako na kusuluhisha matatizo, uko kwa wazazi ma ba.
Napeleka ma
Kwa hivyo inshallah, kabla ya kufika kwenye talaka kuna njia, na Uislamu ndio maana tumezungumza haya yote.
Tayeb.
Uislamu haujahimiza watu kufika katika kuachana, sawa?
Naam.
Kuna njia ya kusuluhisha.
Naam. Isha. Naam.
Dakika ya mwisho kabisa imeshindikana kabisa.
Naam.
Nimalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lau mwanamke amekuwa ametoka kwenye taa, hataki kusikiza, lakini baadaye akarudi nyuma, usitafute sababu ya kumwacha.
Kusikiza. Akajirudi. Tayeb.
Allah anasemaje? Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Wanawake wanapo watii, wanapowasikiza wakarudi nyuma, akaomba msamaha, akajuta, usitafute njia ya kufanya nini iko.
Naam. Naam.
Maanake mwanamume aweza mwanamke akarudi vizuri, akasema oh, sasa na mimi ndio wakati wa kukupunish, kwa sitaki kuacha wakati ule nina hasira, sasa nataka nikutie machungu, nikuache hali ya kuwa sasa wanithamini na kunipenda.
Zamu yangu.
Allah anakataa, anasema wakiwaheshimu na kuwasikiza, msitafute njia ya kuwaacha.
Naam.
Sawa, msitafute njia ya kuwaacha, ishini vizuri, ishini kwa wema.
Naam.
Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akataka sana watu waishi kwa wema na kwa vizuri.
Naam. Wema.
Kwa hivyo talaka, ndugu zangu, katika wasia wa leo, talaka katika jamii yetu ya Kiislamu ziko nyingi, lakini Uislamu haupendezi watu kuachana.
Naam. Naam.
Uislamu hauja encourage ama haujahimiza watu kuachana. Uislamu wataka kama vile watu walivyoana kwa furaha, basi waishi waishi mpaka dakika ya mwisho. Ikitokea sababu sasa, ambazo inshallah katika vipindi vitakavyokuja tutaeleza ni sababu gani zinazopelekea talaka.
Naam.
Sasa ni wakati gani mwanamume anafaa sasa amwache mke wake, ni wakati gani mke anafaa naye aombe talaka, ili zisiwe hizi talaka za mchezo mchezo hizi.
Naam. Talaka. Mchezo. Ha.
Labda mtu akupika chai, sijui mtu akuosha viatu, mtu sijui akupiga kanzu pasi. Inshallah.
Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hayo ni mada, ilikuwa ni mada ya talaka na mazungumzo yalikuwa alhamdulillah mazuri sana. Ikiwa basi wewe ni mwanandoa na una mke au una wake, kwa sababu dini ya Kiislamu tumeruhusiwa kuwa wake wanne. Kuna wengine wabahatika wamefanya wake wawili, watatu na wanne, lakini sisi ambao kwamba bado tujawezeshwa kuongeza hao, inshallah tunaomba tunawasia inshallah, kwa mkikosana au mkikwazana, mtekeleze yale tuliyozungumza hapa, kwa sababu suluhisho pekee kwa sasa hivi sio kuachana wala sio kugombana wala sio kupigana, isipokuwa suluhisho ni kukaa chini. Hakuna mtu aliyekamilika, alkamalu lillah, aliyekamilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote wanadamu ni wakosaji. Kwa hiyo tunaomba wapenzi watazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ukiwa na maswali, ukiwa na ushauri, tunaomba uweke sehemu ya comment hapo, na usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili wengine waweze kupata ujumbe hii. Na pia nafasi hii ya mwisho tumwachie ustadh, pengine ana mawili matatu ya kuweza kuelezea na kisha tufunge kipindi.
Inshallah, alhamdulillah. Tukimalizia kipindi chetu ni kwamba ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu kwa ufupi kwamba atupatie utulivu katika ndoa zetu, atupatie amani, atupatie mapenzi, atupatie kuhurumiana, atupatie kubebana na kuvumiliana, tuishi mpaka dakika kama vile wazazi wetu walivyokuwa wakiishi mpaka leo.
Allahumma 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 Allahumma
Kuna wazazi mpaka leo mpaka wamezikana. Kwani wao ilikuwaje mpaka wakazikana? Sisi hatuwezi kuzikana. Sisi tuachana hatari hatari bana, mtu yuaoa yuaoa mpaka yuwapitisha kiwango bana. Usikia huyu mwanamke ni ndoa ya tano ya sita.
Allah
Kwa nini? Ndio maana mtu ana watoto, sisi wanaume wenyewe utapata mtu ana watoto hapa, ana watoto hapa, ana watoto mpaka watoto wanadhalilika kwa sababu hawezi kuangalia wote.
Naam.
Ameoa hapa akaacha, akaoa pale akaacha, kama dhawa yeye mmoja hapa hapa basi. Kwa hivyo haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ana uwezo mwenyewe wa kutusuluhishia na kuturekebishia majumba yetu.
Allah Allahumma amin
Mwenyezi Mungu atupatie utulivu, Mwenyezi Mungu apunguze hizi reti za talaka katika maisha yetu.
amin amin Allahumma amin
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuishi katika hali ambayo kwamba mpaka dakika ya mwisho tuwe ni wenye kuzikana na tuwe katika hali ambayo kwamba inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
amin. Naam.
Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Na kwa hakika natumai katika kipindi chetu ya Fadhakir episodi ya 5 umeweza kufaidika kwa mada iliyokuwepo leo. Ni mada ya talaka. Talaka hasa nini inasababisha watu kuomba talaka, na talaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipokea vipi talaka? Talaka kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mwanamke ambaye kwamba anaitisha talaka kwa mume wake, arshi ya Mwenyezi Mungu inatingika, kwa sababu ni kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakichukia sana. Lakini endapo watu watakuwa wataishi kwa wema na kisha mwisho wa siku maelewano wakashindwa kuelewana, basi tunashauriwa kuachana kwa wema kama tulivyooana kwa wema. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tunatakiwa kukaa chini na kusuluhisha matatizo yetu. Talaka sio suluhisho, talaka sio jambo ambalo kwamba tukimbilie ambalo kwamba litaleta suluhisho, isipokuwa talaka ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analikasirikia zaidi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tutaungana naye kesho panapo majaliwa katika episodi ya 6 ya Fadhakir, na ikiwa mada bado ni talaka, tunaomba usubscribe pamoja na kushare pamoja na kucomment ili tupate ushauri na maoni yenu ili dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweze kuenea. Mpaka hapo sina la ziada. Ni mimi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru Imani, na kameraman wetu mshika usukani ni Muzammil Said. Mpaka hapo, wa ila liqa, ma'a salam.